Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Kama tulivyoahidi wiki jana, leo insha Allah taala nikisema tutakuwa na mgeni wetu tutakosea, manake huyo he is part and parcel ya hino motivational class. Ni mtoto ambaye amepita katika klasi zetu hizi. Leo twajifakhiri kwa kuwa Ali Abdallah aweza akasimama akaanza kueleza experience yake, alipitia wapi mpaka leo akagraduate. Hapa ni jambo kubwa sana. He has really made us proud. Hii ndiyo ambayo yeye alipitia bila kupoteza wakati. Tumemweka hapa awe ni kielelezo, yeye mahali alikopitia. Leo tunataka kusikia amekuja na zawadi gani. Akimaliza yeye, tuko na Fuadi hapa inshallah taala, alafu tuko na Ibrahimu, na kila ambaye aona aweza akaja akasimama, tukawa na watu watatu. You are most welcome. Tunataka kusimama hapa, umekuwa mahali pakubwa, umekonka fia yako wewe kuja kusimama hapa ukazungumza ukawa waweza kujieleza, ni jambo kubwa sana. Itakuwa katika maisha yako any sort of fear wewe utai overcome. Manake hapa ndio wataka kupractice kila kitu ambacho wataka kupractice, basi chaanzia hapa. Kwa hivyo sitaki hawa peke yao, nataka majina na wengine na wengine waje wasimame hapa, waje watuelezee mambo gani wamesoma, experience gani wako nayo. Hii ndio klasi yataka iwe itaendelea kama ambavyo tuko nao hapa leo, wanafunzi waliotoka hapa. Insha Allah taala, kweni makini, tumsikize kijana wetu, mtoto wetu ambaye wiki jana alianza, kwa bahati mbaya hakumaliza kwa sababu wakati. Kwa hivyo Sheikh Ali tutakupisha hapa, ashakuwa shekhe sasa huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Kwanza tumshukuru Allah kwa kutufikisha mahali kama hapa, kwa sababu hakuna ambao kwamba amefika sehemu kama hii kwa sababu ya kuwa na akili nyingi ama kuwa na maarifa ama kwa sababu ya nguvu zake. Kuna watu ambao kwamba watamani kufika vikao kama hivi, lakini Allah hakuwapatia uwezo. Ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah akasema katika shairi lake, wa kam min sahihin mata bighairi illatin, na ni wangapi ambao kwamba walikuwa sawa, walikuwa na kuwa, walikuwa na nguvu, lakini Mwenyezi Mungu akawachukua pasina na sababu. Wa kam min saqimin asha hina min adh-dhahri, na ni wangapi ambao kwamba tunawajua ni wagonjwa, watu ambao kwamba na magonjwa, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, magonjwa ya kansa, makoma, miaka 10, miaka 20, lakini ni watu ambao kwamba bado wako katika hii dunia kwa sababu ya uwezo wa Allah. Naam, hiyo si mada yangu ya leo. Mada yangu ya leo ni kuwa why everyone is born a genius. Naam, kabla sijaanza kuzungumza insha Allah kuhusiana na mada yangu, nataka watu wawili watatu wanieleze who is a genius, yani kutokamana na kuelewa kwao genius ni mtu gani. Watu wawili watatu wanieleze genius ni mtu gani. Hakuna mtu ambaye kwamba yajua genius nani. Naam, genius sisi tumekuwa tukiwa wadogo, Tumekuwa tukielezwa kuwa genius ni mtu ambao kwamba yuko fiti maybe katika masomo academy, yuko fiti yani katika field ya academics, maybe ni mtu ambao kwamba anapasi skuli, ama ni mtu ambao kwamba certain subjects yuko very good kama mathematics, English, Kiswahili. Lakini hiyo ni a limited perspective, hiyo ni view ambao kwamba imefocus only katika field ya academy. A genius, according to me, a genius is someone who perfects what he or she has grown up loving. Inaweza kuwa ni swimming technique, inaweza kuwa ni art, inaweza kuwa ni boxing, inaweza kuwa hata kitu chengine, hata scientific theory. So a genius according to me ni mtu yoyote ambao kwamba amekuwa akaperfect kile kitu ambacho kwamba yuwapenda. Lakini sisi katika akili zetu tumekuwa kuwa genius ni mtu ambao kwamba anafaulu katika masomo yake. Umeona? Kisha alafu sisi pia tumejua kuwa geniuses is someone ama these are people who are, these are extraordinary people with special abilities. Kwa saizi wewe labda una mtu katika klasi yako unamwona anafaulu sana maybe katika maths, unaambia yule jamaa ni genius kwa sababu yuko very good at math. Genius inatokamana na neno ambalo kwamba linaitwa gene, ku give birth. Literally a genius inamaanisha kuproduce something ama kucreate. Umeona, yani wewe ukicreate kitu, ukiumba kitu ama ukiunda kitu chochote, maybe uunde magari ama uunde system ama uunde kitu chochote, utaitwa a genius. Umeona? So to be creative inamaanisha ku let something ku grow. Umeona, creativity inamaanisha kupanua akili yako, not to limit your brain, yani ku let your ideas zikuwe free. Lakini the bad thing ni kuwa katika kile kitabu cha Robin Sharma cha Leader Without a Title anasema kuwa each of us is born a genius but many of us die amid mediocrity. Ni kuwa sisi sote binadamu ni magenius, lakini wingi wetu ule ugenius wetu unapotea. Kuna makosa mengi sana katika saizi yanafanyika na ambao kwamba nitapatia an insight inshallah, makosa ambayo kwamba ili kuavoid walimu wetu na wazazi wetu na sisi wenyewe, ili tusipoteze ugenius wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kuwa sisi binadamu tumekuwa created in the best shapes. Umeona? So kukuwa a genius, ili upoteze ule ugenius wako, Albert Einstein anasema kuwa sisi sote tumezaliwa a genius, lakini you cannot judge a fish by its ability to climb a tree. Ni kama vile saizi kuna watu ambao kwamba wako very good at swimming na kuna watu ambao kwamba wako very good at football, ama kuna watu ambao kwamba wako very good katika kuchora ama kitu chengine chochote, ama maybe creativity kudesign, mtu mwingine yuko fiti, ama katika mambo na electrical hizo appliances, utaona utasikia kuna fundi fulani ni mzuri, lakini sasa wanakuwa forced, yani kustudy, ni lazima kuwa akili zao zistudy a certain concept ndo ili wakuwe successful. Angalia, ukifanya research yako utaona most of the successful people in the world ama wale mabillionaires ni watu ambao kwamba maybe wali drop out of school, maybe in one of those best universities kama Harvard, kama the example of Bill Gates na Mark Zuckerberg ambao wali drop out of Harvard na Oxford University. Na wengine ukiangalia watu ambao kwamba wamesoma, mtu akagraduate ana work under those people ambao kwamba walikuwa ni dropouts. Kwa sababu gani? Kuna hii concept ya kuwa most of the people ambao kwamba wana finish their studies wanaifocus akili yao kuwa without this certain study siwezi kufaulu katika maisha yangu, ama siwezi kuwa na a certain opportunity ama other opportunities. Akili yake amelimit kuwa it's only through mechanical engineering ama it's only through studying medicine ndo nitakuwa successful. Lakini wale people ambao kwamba wali drop out of those universities walikuwa na ile mentality kuwa ikiwa mimi sikufaulu katika studies zangu, so I have to think outside the box, I have to come up with something new, lazima nikuwe an entrepreneur, yani lazima ni come up with a business idea. Naweza kuanza maybe kuna shida pa Old Town, ni shida ambayo kwamba watu wanataka mafuta ya nazi, mimi nikaanza biashara ya kuuza mafuta nazi, pole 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 ikagrow ikawa a big industry, umeona? So ile inakuwa ni a necessity kwa sababu hawajasoma, so inakuwa a necessity ya wao ku come up with a business idea ambayo kwamba itawafanya wasonge na maisha yao. Lakini wale watu ambao kwamba wamegraduate ama watu ambao kwamba wamestudy mpaka wamemaliza hizo high school, akili zao zimekuwa focused only on those concepts ya kuwa without being A successful person in high school ama university, mimi sitapata kazi ama mimi sitofaulu katika maisha. Umeona? Sasa back to kuhusu hiyo genius, sisi most of the people wanadie amid mediocrity. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema, kwa each of us is born a genius, but many of us die amid mediocrity kwa sababu we have different capabilities, we have different abilities. Kuna mtu hapa, mediocrity inamaanisha kuwa kama vile unakufa without kama having a name, kama leaving a legacy in short, yani kuwa unakufa just being a normal person, an average guy. A genius tunajua ni kuwa ni a very brilliant person. Mediocrity inamaanisha kuwa someone who is below average. Naam, so watu wanakuwa degeniusized vipi? We have different capabilities na we have different abilities hapa. Most of us hapo ukiangalia ni watu ambao kwamba alhamdulillah tunasoma very good secondary schools na very good primary schools. Umeona? Lakini hapa pia kuna watu ambao kwamba ni math proficient, yani watu ambao kwamba wako very good at math. Kuna watu ambao kwamba wako very good at chemistry, kuna watu ambao kwamba wako very good at ARE, kuna watu ambao kwamba wako very good at science, different subjects. Huwezi kuwa ati uko very perfect in every subject. Maybe unaweza kuwa you are very good at every subject, lakini kuna a certain subject ukija ukiulizwa utasema kuwa hii subject mimi ndo naiona ambao kwamba na perform poorly. Maybe you had an A, lakini zile subject zingine umepiga 95%, umepiga 85%. Umeona? So hapa sisi tuna different capabilities. Kwa hivyo kwa class hatuwezi tumia criteria ya kuwa with all those subjects ni lazima mtu afaulu in those hizo subjects zote. Haimaanishi kuwa ukifeli in English ama ukifeli in chemistry ama ukifeli in all other subjects inamaanisha kuwa maisha yako ndo yameisha. Nope. Kuna watu kama nilivyosema, kuna watu ambao kwamba hata hawakumaliza kusoma masomo na kuna watu ambao kwamba wamemaliza na hawana makazi. Wale ambao kwamba hawajamaliza wana makazi na wako very successful. Umeona? So ni kuwa vile hapa kuna watu ambao kwamba wana characters za monkey, kuna watu ambao kwamba wana characters za whale, kuna watu ambao kwamba wana characters za malions. Umeona? Hapa we have leaders, hapa we have scientists, hapa we have engineers, hapa we have mathematicians. Lakini huwezi sote, hatuwezi kuwa katika society nzima sote tukawa mathematicians. Who is going to teach English? Ama who is going to teach science? Who is going to be a doctor? Who is going to be a mechanic? Lazima kuwe watu tuna deviate in different career fields. Umeona? So akili yako ukiona kuwa una fail in certain subjects, it doesn't mean kuwa that's the end of you. Einstein alivyokuwa ameenda Germany mara kwanza, alivyokuwa high school alikuwa na fail. Alifail akabidi arudi Switzerland, akaambia wazazi wake kuwa mimi nitarudi Switzerland ili kwa sababu nimeona masomo ya Germany yamenishinda. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe you are very bright, you are a bright person, lakini you are in the wrong school ama you are in the wrong environment ama you are demotivated. Umeona? Ama wewe una a certain field ambao kwamba ina kuboost, you are very good at, maybe inaweza kuwa ni swimming. Kuna watu ambao kwamba wanajulikana kama tuseme Lionel Messi, unasikia ni a football genius, Michael Phelps ni a swimming genius, si ndio? Wao wanajulikana kama the best of those worlds, ni either swimming ama ni hizo ni football. So si lazima in order to be successful it doesn't mean kuwa ni lazima upass in school. Umeona? Akili yako unafaa uiache free, like isikuwe shackled, yani isikuwe kama imekuwa na mapingu, like do not limit your brain, only ukafocus on studies. Pia wazazi, pia ni nasaha kwenu kuwa nyinyi musilazimishe watoto wenu kuwa kama una firstborn wako ni a doctor, usilazimishe mtoto wako wa pili awe a doctor. Mtoto wako maybe anaweza kuwa ni a very good swimmer, ama mtoto wako maybe anaweza kuwa ni someone ambao kwamba anapenda kitu chengine. So unafaa ujue vile yule mtoto anapenda kile kitu na umdevelop, kwa sababu the best thing ni kuwa unafaa outgrow your old self every day ili kuprove kuwa why every one of us is born a genius. Angalia watoto, a very good example ni how children are. Angalia watoto wamezaliwa, si ndio? Amefika miaka 2 amejifundisha kutembea. Children au babies wanajifundisha kutembea without a walking teacher. Ama kuna mtoto ambao kwamba anashikiliwa mkono na ambao kutembea ni vila, ye mwenyewe yuko very curious, anaona kuwa kutembea watu wanatembea, so anatembea anatembea, anaanguka, anatembea anatembea mpaka anakuwa anatembea sawa. Naam. Kisha alafu the other example ni kuangalia watoto wanavyozungumza. Hakuna mtoto ambao kwamba labda babake anamwambia asema A B C D, nope, lakini mtoto tu anasikia, anaona kuwa Maybe huwa amesema ni hivi, mama amesema, baba ameishika every day every day mpaka imekuwa katika akili yake, anaanza kujua kuzungumza. Umeona kuwa every one of us is born a genius, lakini many of us die amid mediocrity. Umeona kitu ambacho kwamba kina tu boost ili sisi tukue magenius ni curiosity, ile act ya kutaka kujua every day, read things, anything you get your hand on, read it, kuliko hizi video games. Huwezi kusikia mtu hata amekwambia mimi nimecheza video game ama nimecheza PlayStation ili nipate kujifunza kitu. Hakuna mtu. Mtu atakwambia mimi sina kitu cha kufanya, ndo maana nikacheza video game ili nipate kujipumbaza, yani ni free time. Lakini unakuwa informed when you read things. Kama hivi vitu, most of the things ziko katika internet. Ukiangalia siku hizi everything ziko katika maphones, kuna ma articles, ukienda katika ma libraries, kila kitu kiko katika ma journals hizo. So sisi, each one of us is born a genius, lakini you never lose your genius. Hakuna mtu ambao kwamba ana lose his or her genius. Wewe mfano ni mtu a very good football player, usicheze mpira for 2 years. Ukienda mpirani utakuwa labda unacheza vibaya, then mtu akikuuliza mbona unacheza vibaya na zama zako ulikuwa uko fit, utasema ah, sina mazoezi. Lakini ukitrain for 2 to 3 years unarudi vipi? Unarudi form yako, sio? Unaona kama vile maplayer, labda mtu ameenda amekuwa na injury, so yeye akienda baada ile injury akienda mpirani, unaona form yake imekuwa chini, lakini after some time ile form ina increase. Kwa sababu gani? Through practice. You never lose your genius. Unakuwa tu demoralized, yani ile hamu ya kusomea kile kitu fulani inapotea. Na mostly hii mistake ya kuwa ile unakuwa demoralized ni kwa sababu maybe teachers na maybe our parents wanatumia a very difficult criteria, kama nilivyosema kuwa ukimchukua samaki umweke na tumbiri katika mashindano ya kupanda mti, yule samaki anaweza kuishi maisha yake akajiona yeye ni mjinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile si field yake, ile ni field ya a monkey. Umeona, yule mmoja ni very good at swimming na yule mwingine ni very good at climbing, so everyone is good in their own field. Kisha alafu jambo lingine ni kuwa you can only achieve greatness if you have great thoughts. You are what you think you are. Barack Obama ambaye alikuwa ni an African, hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kuwa yeye atakuwa the president of America. Asema nini slogan yake? Kuwa yes you can. If you program your brain to think kuwa yes you can achieve those goals, only then will you achieve those goals. Unafaa ukuwe na commitment. Commitment ni dedication ama discipline. Ni kuwa leo mimi nataka kuwa na fail maths, nataka kuwa very good at math, ni lazima nikuwe committed to studying math, nifanye practice every day. Commitment ni kuwa you are doing the same activity over and over again, una expect different results. Ni kama vile saizi maybe nikupatie msahafu page moja, nikwambie hifadhi Suratul Kahf, maybe nikwambie page hifadhi, nikupatie mwaka mzima. Je, waona utashindwa kuhifadhi? Kwa sababu utakuwa na ile unaisoma over and over again, akili yako inaishika mpaka sometimes mtu mwingine akisoma vibaya unaweza ukamcorrect, yani imestick katika akili yako. Ndio hivyo commitment. Na without consistency you will never be successful, you will never flow. Consistency ni kuwa unaifanya the same thing over and over again, you are doing it the same practice every day. Una wake up unasoma mathematics every day, una wake up unasoma mathematics, only then will you achieve better results. Umeona? Kwa sababu huwezi, hakuna mtu ambao kwamba amezaliwa, kila mtu hapa amezaliwa a genius, lakini pia ile ugenius wako unaweza ukapotea mpaka ufanye practice. Unaweza kuwa wewe ni a genius, umezaliwa kuwa you are very good at art, yani uko fiti kuchora, uache kuchora maisha yako yote, hutajua kuchora tena. Kwa sababu gani? Ni lazima ufanye practice. Ndio maana Albert Einstein anasema play is the best form of teaching. Yani ukicheza, kama watoto wakicheza wanapata kujifunza mambo mengi. Naam, ni kuwa kisha alafu kuwa na discipline katika vile vitu ambavyo kwamba unapitia katika maisha yako. Sio kila siku ambao kwamba wewe utaona kuwa umesoma mathematics utapass. Sio every day utapass, kuna time mtihani utakuwa mgumu, lakini ile consistency na ile discipline na ile kuwa una motivation na ile drive, una ile drive ya kukupush kwa hata kama this is just the night, the day, after the darkness, ile after usiku always the sun ina rise, si ndio? Kuwa the sun will always rise, lazima kutakuwa na Mwangaza baada ya giza. So in your life ni kuwa it doesn't mean kuwa every day utakuwa in the same state. Katika maisha yako inamaanisha kuwa utapitia difficult situations in order to kukuwa rebuilt best. Huwezi kuwa una enjoy your success unless you enjoy failure. You cannot be victorious unless you go through loss. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya vita vya Uhud, hakuna vita ambao kwamba maswahaba walishindwa tena. Kwa sababu gani? Waliona the importance ya kuwa victorious, waliona kuwa the importance ya kustick kule a specific field. Umeona, wameona kuwa sisi tulifail our mistakes, kuwa hizi mistakes zetu zili lead to sisi ku lose this battle, tuka watu wakafa, lakini sasa waka rectify their mistakes. Umeona, success ni kuwa you are not sticking in your mistakes, ni kuwa you are moving forward, una learn from your mistakes. Zile mistakes zako zinakuwa your demons. Mimi nina journal ya 2017 na wajua kwa sababu gani napenda kupenda hivyo vitu ambavyo kwamba ni the past, maybe your past journals ama ya 2017, kwa sababu they remind me of where I come from. Hiyo 2017 journal ya past unafaa ujue where you come from and where you are going. What will your younger self tell you? Are you going to be a better person than you were yesterday? Saizi mfano achukuliwe wewe ulivyokuwa miaka 5 ya nyuma. Je, yule mtu wa miaka 5 ya nyuma akikufuata anaweza kukwambia kuwa wewe you are better than you were yesterday, ama umejifunza mambo mengi kuliko ulivyokuwa jana? Hivyo ndo ambavyo kwamba sisi tunafaa to move forward, kwa sababu in our life as long as you are progressing, as long as you are making progress, hata ni moving an inch a day, hiyo ndo inakufanya wewe, inakuboost, unakuwa successful. Mimi naona nikizungumza sana nitachukua time nyingi sana, na kuna Fuad na kuna Ibrahim. Insha Allah next time, insha Allah Ustadh Babuali akinipa nafasi nitazungumza zaidi, lakini sisi hatufai kukuwa demoralized kwa sababu ya grades. Kuna wengine najua hapa ambao kwamba wameficha report cards zao maybe kwa sababu wameona mimi sijapiga 300 ama mimi sijapiga marks nzuri, lakini kama Ustadh Babuali alivyosema, kuna boxing, kuna wale ambao kwamba watapewa zawadi boxing, na kuna wale ambao kwamba watapewa zawadi swimming, na kuna maybe wale ambao kwamba watapewa zawadi kwa sababu ya kucheza mpira. Umeona, sio lazima ikuwe ni study ama ni academic peke yake.
Conduct pia.
Naam, hata conduct yako, hata the way una behave na watu ama vile wewe uko na wazazi wako. Kwa hivyo hiyo ndo ambao kwamba zitakufanya ukuwe na discipline na commitment na consistency. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Masha Allah, Masha Allah, very very impressive speech. Nataka muchukue kila alilolizungumza ndugu yenu hapa, alipitia katika mkondo huno leo, anawaeleza vipi yeye alifika pale alipo akagraduate. Kwa hivyo nikisema mimi nazungumza zaidi, Fuadi atakosa nafasi, kuna Ibrahim vile vile. Kitu kimoja tu amezungumzia, kile ambacho utastick, ambacho wakifanya shoti ukiangalie kitaleta manufaa gani baadaye. Ametaja video games, spending time doing nothing, ile huwa hufanyi kitu chochote wewe, matokeo yake you are not going anywhere. Kwa hivyo sitaki kuzungumza, time ishafika sasa hivi mwadhini, nampa Fuadi ndugu yenu mwingine, msikizeni na atawapa mawili matatu vile vile. Bismillah Fuadi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.